Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, mjambo. Karibu ili niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, niko lenu sikio tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Mbunge wa Kapseret Mr. Oscar Sudi ameweza kutangaza nia ya Rais William Ruto kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani kisha wamuweke kwa jela. Ukitaka kujua kile ambacho William Ruto anafikiria, ukitaka kujua kile ambacho William Ruto anapanga, just listen keenly to the Kapseret MP Oscar Sudi. Oscar Sudi ni mouthpiece ya William Ruto, mtu wa karibu wake William Ruto. Ukitaka kujua kile ambacho William Ruto anafikiria, wewe just follow Oscar Sudi. Hii leo siku ya Alhamisi tarehe 26 mwezi wa Septemba mwaka 2024, DCI ikiongozwa naye Mohamed Amin waliweza kupendekeza wandani wa Rigathi Gachagua wanne waweze kufunguliwa mashtaka ya kutaka kuondoa serikali ya Bwana William Ruto mamlakani kipindi cha maandamano ya mwezi wa 6 tarehe 25. Kulingana na DCI wameweza kumuomba ODPP, Office of Director of Public Prosecution, Nelson Igonga aweze kuwafungulia watu wa karibu wake Rigathi Gachagua wanne mashtaka kwa kile ambacho wanasema kwamba, kwa kile ambacho DCI inasema kwamba hawa wanne ndio waliweza kuwalipa vijana wa Gen Z kuandamana kote nchini kupinga finance bill, kisha wakaingia katika parliament mahala ambapo waliweza kuwafukuza wabunge. Hii serikali ya Bwana Ruto iko desperate. Maandamano ya Gen Z walipoanza waliweza kusema kwamba Russia ndio inawalipa vijana wa Kenya kuandamana because William Ruto aliweza kusupport Palestine. Nanielewa? Kidogo kidogo, William Ruto aliweza kusupport Ukraine, so wakasema kwamba Russia ndio ina sponsor maandamano ya Gen Z. Kidogo kidogo serikali ya Bwana Ruto ikasema kwamba wamepata information Ford Foundation ndio ina sponsor maandamano hapa nchini. Hayo yakaisha. Tuliona William Ruto juzi akiwa Marekani wakiwa wanasalimiana na president wa Ford Foundation. Inaonekana hayo aliisha. Sasa hivi wanasema kwamba Gachagua ndiye alikuwa na sponsor maandamano ya vijana wa Gen Z na wandani wake wanapaswa kuweza kukamatwa, wafunguliwe mashtaka. Wandani wa naibu rais Rigathi Gachagua ni Benjamin Mwangi, mbunge wa Embakasi Central, James Gakuya, mbunge wa Embakasi North, Ngunjiri Wambugu Kameko ambaye ni advisor wa Rigathi Gachagua, pamoja na Pius Munene ambaye ni advisor wa Rigathi Gachagua. Serikali inasema kwamba wane hao waweze kufunguliwa mashtaka kwa kile ambacho DCI iliweza kusema kwamba waliweza kuwahonga vijana kuandamana jijini Nairobi kupinga serikali ya Bwana Ruto. Sasa baada ya DCI kuweza kutoa hayo majina mane kwamba ODPP Nelson Igonga aweze kuwafunguliwa mashtaka, Rigathi Gachagua aliweza kukuja kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook akapost ujumbe akimlaumu William Ruto kwa kuvunja ahadi zake za kampeni, mahala ambapo aliweza kuambia wananchi kwamba hataweza kutumia DCI kupingana na wale ambao wanaonekana kwamba wako na maoni tofauti na yake. Gachagua akaweza kuandika hivi: The use of the criminal justice system to manage politics is an outdated political strategy that was used in the past. President William Ruto and I, on assuming office, gave an undertaking to the people of Kenya that never again shall the criminal justice system be called upon to help in the management of politics. I'm embarrassed that We are back to where we were. Harassment of my office staff and members of parliament perceived to be close to me has been going on for the last 2 months. I have learned of a scheme to prefer trumpet up charges against three of my staff and the MPs for Embakasi North, James Gakuya, and Embakasi Central, Benjamin Gashiru Mejjadonk. This evil scheme is to associate them with violent demonstration that took place in late June in a fortune attempt to soil my name and help create grounds for the mooted impeachment proceedings against me. Kenyans are very intelligent people. They know what facts made the people of Kenya take to the streets. Kenyans also know what the real problems in Kenya are. They surely know Rigathi Gachagua is not among them. Let our agencies remain professional, follow the rule of law and keep off politics. Katika huo ujumbe watu 8.3K wameweza kulike, 5000 comments and 389 shares. Mahala hapa Rigathi Gachagua anamlaumu Rais William Ruto kwa kutofuata yale ambayo aliweza kuambia wananchi kwamba kitu ambacho kinaitwa DCI pamoja na taasisi zingine za huru haziwezi zikatumika kuweza kupiga wale ambao wanampinga kisiasa. Sote tunaelewa kwamba Gachagua impeachment iko karibu kuingia bungeni. Kwa hivyo Gachagua anahisi kwamba hawa wandani wake kuwekewa makosa ni ishara kwamba wanataka kumtafutia makosa ili waweze kumchukua bungeni wamuondoe mamlakani kwa kile ambacho wanasema kwamba wanataka kuweza kuhakikisha kusema kwamba Gachagua na wandani wake ndio walikuwa na sponsor maandamano ya Gen Z. Sasa ujumbe huu ambao Rigathi Gachagua aliweza kuutoa uliweza kumuuma Oscar Sudi, mtu wa karibu wa William Ruto, akakuja ka screenshot ule ujumbe kisha akaposti katika mtandao wake wa Facebook na akaandika maneno kwamba Rigathi Gachagua anapaswa kukamatwa awekwe kwa jela. Je, Oscar Sudi aliweza kusema je? My boss, it's no longer a secret that you are the mastermind behind the deadly on arrival plan to oust our president. Nasikia venye namwambia tu kwamba wewe ndio uliweza kuwapanga vijana wa Gen Z wamuondoe William Ruto mamlakani. Young people were killed in the streets and those jailed are as a result of the money you poured to sponsor demos, yet now you claim you are fighting for them, save for the respect, okay, for themselves, for the respect we have for your office, you belong to jail. Unasikia? Anamwambia wewe unafaa kufungwa. So Oscar Sudi anasema kwamba yale mambo yote ambayo yaliweza kufanya vijana wa Gen Z wakaandamana ni upuzi. Mfano, corruption iweze kuisha, tuweze kumaliza kitu ambacho kinaitwa misuse and mismanagement of Kenya taxpayers money, tuweze kuacha kuleta taxes nyingi. So Oscar Sudi anasema kwamba huu ni upuzi. Rigathi Gachagua ndiye alikuwa na sponsor maandamano. Wakaendelea hivi. Unfortunately, you are using upcoming political leaders like James Gakuya, Alfred Keter and Benjamin Gathiru after attempting to mess up political careers of brilliant leaders like Ichung'wah, Kimani Kuria, Cecily Mbarire, Ndindi Nyoro, Eric Wamumbi and all the young leaders. Just know we are woke and wise enough not to go after the pipe, but the chief financer of the chaos. Tuko macho mbaya sana. We know what you are planning kwa hii maneno inakuja, lakini tuko rada. Anamwambia kwamba tunajua kwamba haya ama hii impeachment motion ambayo tunaleta unataka kupanga vijana waweze kuandamana. Wakamwambia kwamba tuko rada. Don't hide your ill intentions by attempting to box Mount Kenya people into a tribal cocoon. Anamwambia kwamba unataka kuambia Mount Kenya waweze kuandamana eti kwa sababu utaondolewa mamlakani. Akaendelea, you are a Kenyan leader and it's a shame to dwell on Usiguse Mlima and other stories when you know it's about your selfish agenda and not our fellow Kenyans in Central? Shame on you. Ukitaka kujua kila ambacho Oscar Sudi yani kila ambacho William Ruto anafikiria, just sikiliza kila ambacho Oscar Sudi anakisema. You will thank me later. Vile vile kutokana na hayo mambo yake Oscar Sudi na Rigathi Gachagua, vile vile mtu ambaye mwenye anaitwa Didmus Barasa na yeye alikuja akashare ujumbe wa mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua, kisha akaweza kuandika hivi: "The fact that we referred to the case you were facing before 2022 general elections were trumped up judges does not imply that every case against your allies should be categorized in the same way." Unajua katika uchaguzi wa mwaka 2022 wandani wa William Ruto walikuwa wanakamatwa sana, the likes of Oscar Sudi. William Ruto akasema kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa anapiga wandani wake vita kwa sababu wanamuunga mkono. The likes of Rigathi Gachagua na wengine. Nanielewa? William Ruto akatumia huo mfano. Sasa hivi Rigathi Gachagua ameweza kusema kwamba Gakuya na wenzake wanapigwa vita kwa sababu wanamuunga mkono. Wameweza kumwambia Rigathi Gachagua hivi, sio eti kwa sababu tuliweza kukutetea 2022 tukasema kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa na kupiga vita kwa sababu ulikuwa na support William Ruto, eti sasa hivi na wandani wako wakipigwa vita unataka kusema eti kwamba wanakuunga mkono. Hapana. Akaendelea, while your case was framed as a political motivated at the time due to your position as a deputy president, it is important to acknowledge that the judges were real. Had the case proceeded, there was a legitimate risk of imprisonment. The use of the term trumped up judges was a strategic decision, recognizing the political context, but it should not be assumed that all judges against politicians are politically motivated. Unasikia mpaka Didmus Barasa, mtu ambaye amesema kwamba na support impeachment ya Gachagua, anasema kwamba Gachagua sasa hivi angekuwa kwa jela kutokana na kesi ambayo alikuwa amefunguliwa katika serikali ambayo ilikuwa imepita, but kwa sababu waliweza kuunda serikali wakaweza kuzika ile kesi. So mtu ambaye anaitwa Didmus Barasa ameweza kutuhakikishia kwamba serikali hii huwa inafutilia kesi mbali ya wale wote ambao wanaonekana kwamba wanamsupport William Ruto. Wale ambao wanaonekana kwamba wanampinga William Ruto wanafunguliwa mashtaka. Hilo ndilo Didmus Barasa ameweza kutuonyesha. Does it mean that hata Didmus Barasa, yule mtu ambaye aliweza kuua kipindi cha mwaka 2022 kura, yule agent ambaye aliweza kupiga risasi, does it mean that na yeye kesi yake iliweza kuisha kwa sababu alikuwa na support William Ruto? Time will tell. But ladies and gentlemen, what do you see from all these stories? Mahala ambapo Gachagua ameweza kuzungumza kwamba wandani wake wanapigwa vita kwa sababu wanamsupport. Oscar Sudi ameweza kumwambia kwamba you belong to jail. Mtu ambaye anaitwa Didmus Barasa naye ameweza kumwambia kwamba you belong to imprisonment. Kabla hatujaweza kuangalia hichi wanamaanisha nini ama ni kitu gani ambacho kinaendelea, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unatupata kwa mara ya kwanza, piga subscription, like video, bonyeza kengele. Karibu tusonge mbele. What do you see from all these dramas? According to me, number one, I'm seeing this as a scheme of 2027 politics. All these dramas is all about 2027 politics. All these dramas of Rigathi Gachagua impeachment is all about 2027 politics. How? Angalia, from 2018 up to 2022, Ruto campaigned against Uhuru Kenyatta using state money, government money, magari ya serikali, maafisa wa serikali wa polisi ambao walikuwa wanazunguka na William Ruto kupiga kampeni. And because Rigathi Gachagua na William Ruto wameweza kukosana, there is a possibility of Rigathi Gachagua using a state machinery kuweza kucampaign for 2027 general election and maybe atakapokuwa anaulizia kiti cha urais kama hataweza kuondolewa mamlakani. Because William Ruto knows what strategy he used in 2022, he does not want Rigathi Gachagua to use the same scheme. William Ruto aliweza kutumia government money kucampaign. Ameweza kuona Gachagua ameweza kupita Mlima Kenya last week kucampaign. So wameanza kusema kwamba Gachagua belongs to the jail. Hawataki Gachagua aweze kucampaign kwa sababu wanajua akicampaign 2027 hakuna kupita. Number 2, kuna kitu ambacho nimeweza kuona hapa na hamjaweza kukiona. All these dramas of impeaching Gachagua, of opening judges for Gachagua's allies, they want to try and divert Kenyans' intentions from the real issues. I'm seeing a possibility kwamba serikali inataka kutumia hii drama ya kumimpeach Rigathi Gachagua ili Wakenya waweze kusahau yale mateso ambayo tunapitia. Mfano, unaona wanataka kuuza JKIA na Wakenya wameweza kuandamana wakipingana na hilo. Serikali imeweza kuona kwamba wamefinywa, wamefika kona, so wameweza kuleta kitu cha kuweza kuzungumzia ili Wakenya waweze kusahau intention ya serikali kuuza JKIA. Unacheza na William Ruto, unacheza na saikolojia ya William Ruto. Number 3 and final, I'm seeing a possibility of ODM and the UDA agreement to impeach Rigathi Gachagua. There is a secret hidden agenda here, and they have realized that Gachagua is going to stop that secrecy, so they want to impeach him. Ukiweza kuangalia sasa hivi ODM na UDA wako kwa serikali. Kuna makubaliano ambayo waliweza kusaini, jinsi ambavyo Adani na JKIA waliweza kusaini deal. Hii deal ambayo wameweza kusaini ni ya 2027. Automatically Gachagua ataenda kukataa hiyo deal. So kipindi ambapo Gachagua ataenda kugundua hiyo deal, maybe ataweza kujiondoa kwa serikali, aenda aungane na wenzake kama vile akina Kalonzo wagombea kiti cha urais 2027. Na hiyo itaweza kumnyima William Ruto kura kutoka upande wa Mlima Kenya. So wanataka kuleta drama wamtoe Rigathi Gachagua mamlakani ili 2027 asiende kukua kwa ballot. Because the constitution is very clear, ladies and gentlemen. Let me teach you. Once you are impeached, for the next 10 years, you will be unable of vying. Hautakuwa na ruhusa ya kuweza kugombea kiti chochote. And that's why uliweza kuona Mike Sonko aliweza kuondolewa mamlakani. 2022 hakukuwa na ruhusa ya kuweza kugombea kiti chochote because the constitution does not allow. Even 2027 hatakuwa amemaliza hiyo kesi. The likes of Ferdinand Waititu na yeye aliweza kuondolewa mamlakani, hatakuwa na nafasi ya kuweza kugombea kiti chochote. Kwa hivyo the only option for Rigathi Gachagua is to resign so that kama anataka kuenda kugombea kiti cha urais 2027 ama kuweza kumuunga Kalonzo, asije akawa kwamba ameweza kufungiwa.
But for now, we are seeing plans of William Ruto jailing, taking Rigathi Gachagua to prison. What is your take, ladies and gentlemen? Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. Eneo ambalo niko nikiangalia kondoko nje, mvua tele, mvua peke yake. Sijui kama unasikia jinsi ambavyo mvua inanyesha. See you in the next video. Asanteni sana kwa kuweza kunisikiliza.